Fikiri kufanya makubwa kwenye engo uliopo. Na ashukuriwe Mungu, makubwa hayafanyiki kwa sababu uko eneo fulani ambalo ni kubwa. Makubwa yanafanyika kwa sababu uko kwenye engo sahihi. Mambo mazuri hayaji kwa sababu uko mahali pazuri. Mambo mazuri yanakuja kwa sababu uko sehemu sahihi. Watu wengi sana hatujui mahali pa kuchezea. Tunashindana kung'ang'ania pasipo pa kwetu. Bwana asifiwe. Kuna mtu anafikiri kwenye usharika ili ufanye vitu vya maana ni uwe mchungaji. Lakini kumbe unaweza ukawa mhasibu, unaweza ukawa na nafasi nyingine, alafu ukafanya mambo makubwa kuliko yule aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kusikia mtu anakuwa na wivu na msaidizi wake kwa sababu msaidizi amekuwa na maendeleo kuliko yeye? Yaani kuna karoho fulani kanakuja tu ghafla. Sasa ngoja nikufundishe. Kale karoho kanakokuja kwako ni hatari sana. Ukishaona hako karoho, hujacheza kwenye engo yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakuta badala ya kusogea unajikuta unazimika. Tunaelewana kanisa la Mungu? Tunaelewana kanisa la Mungu? Haya, twende kwenye kitabu cha Kutoka, ile sura ambayo tumesema tutaitafakari kwa juma hizi ambazo ziko mbele yetu. Nitakuonyesha kwa nini ukiwa kwenye engo ya kwako neema inakuwa ni kubwa na utukufu wa Bwana unakuwa pamoja na wewe. Maandiko yanasema hivi, tutaanzia mstari wa 20, lakini mnakumbuka neno kuu ni ile Kutoka 23:26. Lakini tunaanzia mstari wa 20 kama utangulizi. Bwana Yesu asifiwe. Kucheza kwenye engo ya kwako. Maandiko yanasema hivi, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde na kukupeleka mpaka mahali nilipokutengenezea. Asema mimi Bwana namtuma malaika aende mbele yako. Na ndicho ambacho atakifanya 2024. Atamtuma malaika aende mbele yako. Na malaika akienda mbele yako atahakikisha unafika mahali Mungu alipokutengenezea. Sema, e Bwana, ninatamani kuwa mahali uliponitengenezea. Sasa mahali ambapo Mungu amekutengenezea ndio pale ambapo tunasema kwenye engo ya kwako. Mahali ambapo Mungu amekutengenezea. Tabia za mahali ambapo Mungu amekutengenezea. Sasa tabia za mahali ambapo Mungu amekutengenezea. Moja, panaweza pakawa pakubwa sawa sawa na ndoto zako, lakini panaweza pakawa padogo kuliko ndoto zako. Wangapi wamenielewa? Mahali ambapo Mungu amefanyaje? Amekutengenezea. Panaweza pakawaje? Pakubwa kuliko ndoto, au panaweza pakawa nini? Padogo kuliko ndoto. Pakiwa pakubwa unasemaje? Hewala. Pakiwa padogo unasemaje? Wamegoma. Pakiwa pakubwa unasema, pakiwa padogo unasemaje? Hewala. Lakini niliposema pakiwa padogo, nimeona kila mtu ameniangalia kwa hasira. Ndivyo ilivyo. Unaweza ukawa umesoma degree lakini Mungu anataka ufundishe chekechea. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako mueleze haya. Mwambie unaweza ukawa una degree lakini unapaswa uwe bodaboda. Sasa kuna watu wengi wako kwenye maombi wanalia kwamba Mungu, mbona sipati ajira? Lakini kumbe ajira tayari Mungu amekupa. Baba yako amefanikiwa kuwa na pikipiki, chukua, anza kubeba mishkaki. Geukia jirani, mwambie beba mishkaki usiogope. Ndo engo iliyopo sasa, unafanyaje? Kwa hiyo unaweza ukakuta watu wanaendelea kuomba, Mungu ninaomba nifungulie milango. Sasa milango ipi na wakati milango tayari imeshafunguliwa? Maana Biblia inasema nitatuma malaika watakupeleka mahali nilipokutengenezea.
Kwa hiyo tunajua sisi tunapoomba Mungu anatupeleka mahali alipotutengenezea. Sasa kuna tabia mbili. Mungu anaweza akakupeleka mahali alipokutengenezea ili kusubiri kinachokuja baadaye, au ukawa mahali alipokutengenezea kwamba ndo mtokee. Tunaelewana? Yeah? Yaani Mungu anaweza akakupeleka mahali alipokutengenezea ili usubiri kifuatacho ITV. Kwa hiyo ni nini ambacho nataka nikwambie? Lazima ujifunze hivi vitu. Kuna mahali ambapo Mungu anakuweka ili kujishikiza. Yaani sio kwamba hauko mahali sahihi, upo lakini kujishikiza. Na ameruhusu ujishikize. Kwa hiyo kuna watu wengi ndani ya mwaka huu wanatakiwa wajue mahali ambapo wamewekwa kujishikiza. Kuna namna ya kuishi mahali pa kujishikiza na namna ya kuishi mahali pa kudumu. Sasa kuna watu wengine wakishaona mahali pa kujishikiza wanapachukia, wanapadharau. Lakini Mungu ndo ameandaa ili uweze kujishikiza hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu yote ambaye anachacharuka anasema nimeona fursa, acha nikajishikize, abarikiwe na Bwana. Kuna wakati lazima ujishikize. Kwa hiyo anasema nitatuma malaika ili kukupeleka paka pale nilipokutengenezea. Sasa anazungumza vitu hapa. Asema jitunze mbele yake, muisikize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamee makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Sasa kuna vitu ambavyo nataka uvione kabla hatujafika kule mbele, maana story ni ndefu sana mpaka unapofika mstari wa 26. Mahali ambapo Mungu amekupa kujishikiza niseme, au amekupa kuanzia, maadui ni wengi. Maadui ni wengi sana. Na ndiyo maana kuna wengine wanalalamika, nafanya biashara lakini wanaonipinga ni nini? Wanaonipinga ni wengi. Wanaonizuia ni wengi. Ila kwa mwaka 2024 tegemea mambo haya yafuatayo, kwamba mahali popote utakapojishikiza kwa muda, Mungu atakupa huduma zote. Ni tabia ya Mungu kumpa mtu huduma zote mahali ambapo amejishikiza. Bwana asifiwe. Kuna vitu ambavyo utavikosa, lakini kuna vitu ambavyo utavipata. Kwa hiyo tegemea kupewa huduma zote, huduma zote. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye hii sura 23, twende polepole, nitakuonyesha hichi kitu mapema alafu tutaona. Ombi la wana wa Israeli ni kuirithi nchi ya ahadi. Lakini kabla hawajarithi, Mungu aliwapa kujishikiza. Jina la Bwana libarikiwe. Nini ambacho nataka nikwambie? Usiumie sana unapokuwa eneo la kujishikiza na vitu ambavyo unavitaka vinashindwa kuwa. Kwenye eneo la kujishikiza, Mungu atakupa huduma zote, lakini kuna kile ambacho unakitaka hakitakuwa. Ndio maana unaweza ukawa eneo la kujishikiza, unaomba gari hupati, lakini lifti hunyimwi. Kwa hiyo lazima umjifunze Mungu kwa namna ya tofauti. Israeli maombi yake ni kurithi nchi ya ahadi, na anajua nikirithi nchi ya ahadi lazima waliopo waondoke. Mungu anamwambia hao waliopo hawataondoka kwanza. Anasema lakini ukisikiliza sauti yake na kuyatenda yote niyanenayo, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Na hichi anachokisema hakisemi katika eneo Lile ambalo ni la ahadi. Anasema wakati umejishikiza. Ndio maana nikasema ukiwa vizuri kwenye eneo la kujishikiza, neema ya Mungu au upako juu yako unakuwaga sawa sawa na eneo la ahadi. Katika mazingira yapi? Twende mbele utayaona. Anasema kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi. Sasa hao anaotaja hapa ni wenyeji, ndio wenye nchi. Sawa sawa. Yaani Mungu anakwambia mimi upako wangu utakuwa na wewe, utaenda pale ofisini wewe kama niseme kama secretary, si ndivyo? Pale secretary. Anasema kwenye ile ofisi kuna mkurugenzi, kwenye ile ofisi kuna afisa utumishi, kwenye ile ofisi kuna maafisa wote ambao wanatajwa majina yake. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Wewe unaenda kama mtu wa chini, wa chini. Na wengi wanakuona kama mtu wa chini, lakini kumbe kiuhalisia kwenye ulimwengu wa roho unaenda kama mrithi. Sijui kama mnanielewa. Kama ungenielewa ungepiga makofi kwa Bwana. Yaani kuna watu ambao wanajidharau, ila laiti wangejua upako na neema iliyoko juu yao. Yaani Mungu anaweza akakupeleka mahali kama house girl, lakini kiuhalisia wewe sio house girl. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu mwaka 2024 kuna upako utakaa juu ya watu, utawapeleka mahali kama wakata mchanga, lakini kiuhalisia sio mkata mchanga. Geukia jirani yako, mwambie utaonekana mkata mchanga. Mwambie tena utaonekana mkata mchanga, lakini kiuhalisia wewe ndo baba mwenye nyumba. Mwambie tena kiuhalisia wewe ndo mama mwenye nyumba. Bwana asifiwe. Unakuta mtu anaogopa kuwa mpangaji. Yaani kama unapelekwa kuwa mpangaji Bariadi, usiogope. Wewe njoo tu kama mpangaji. Biblia inasema mimi nitakupeleka. Hauko peke yako. Jua hauko peke yako. Hichi kitu watu wengi hawajui. Hawajui kwamba kwenye engo yoyote hauko peke yako. Na ndio maana tunachokiomba mbele za Mungu ni kwamba tusiende peke yetu, tuwe na Mungu. Bwana asifiwe. People, mnanielewa? Mnanielewa kabisa? Unanielewa kabisa? Yaani usiende peke yako. Hichi ni kitu ambacho Mungu anakiachilia. Watu wengi waliobeba neema hawaonekanagi mwanzoni. Wanaonekanaga kama watu wasiofaa. Lakini kumbe neema imekaa katikati yao. Israeli anaambiwa kwamba wewe angalia kitu nitakachokifanya. Mimi nitakuwa pamoja na wewe katika hali yako ya unyonge. Adui zako watakuwa adui zangu. Na anasema nitakupeleka kwa huyo Mhiti ambaye sasa ndo anajifanya mrithi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akamwambia Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Nitawakatilia mbali. Anasema nitawakatilia mbali huyo Myebusi na Mkanaani. Kwa hiyo wewe usiogope kuishi na Myebusi, usiogope kuishi na Mkanaani. Mungu huwa anashughulika nao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa anashughulika nao. Kwa hiyo ninakufundisha kesho ukienda ofisini ukamwona Myebusi, mwambie Mungu anashughulika na wewe. Ukamwona Mkanaani, mwambie Mungu anashughulika na wewe. Bwana asifiwe. Wangapi wanasikia raha ndani yao? Mkanaani anaweza akawa baba mwenye nyumba, anakudai kodi mpaka unachanganyikiwa. Unaambia Mungu anashughulika na wewe. Hajui kwamba unajitafuta. Wangapi wanaelewa katika jina la Yesu? Bwana asifiwe. Ashukuriwe Bwana aliyeweka kujitafuta wakati tunafanyaje? Tunajishikiza. Kwa hiyo wewe uliyejishikiza mahali, usiogope uwepo wa Mperizi, wa Myebusi, wa Mhiti. Usiogope. Sasa watu wengi wanapokutana na Waperizi na Wayebusi na Wakanaani wanajeruhi nafsi zao. Alafu wakishajeruhi nafsi zao wanaanza kuuliza kuhusu uwepo wa Mungu. Mungu yupo kweli? Mungu yupo kweli? Mimi nakwambia Mungu yupo tu. Lakini lazima uelewe mazingira ambayo yameruhusu kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Geukia jirani yako mwambie Mungu yupo tu. Mwambie tena Mungu yupo tu. Ila usiruhusu nini? Okay, utajua mwenyewe. Mstari wa 24 anasema usisujudie miungu yao. Sikutamani sana tuende huku mbele, maana hichi kiunga ni kizito. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Maanake unapokuwa kwenye eneo la kujishikiza kuna vitu ambavyo unakuwa prohibited, usivifanye. Sasa hivi tuviache. Hivi tufanyaje? Tuviache. Kwa hiyo nikasema hivi, kwenye eneo la kujishikiza, jambo la kwanza ambalo unatakiwa utegemee, tegemea utapewa huduma zote. Maanake utapewa huduma zote unazozitaka. Sawa sawa, eh? Lakini kuna utakayokosa. Sasa ile utakayokosa huwa inakuwa ya baadaye. Sio kwamba utakosa mazima, ila ni ya nini? Ya baadaye. Israeli anatamani kurithi nchi, lakini nchi anaambiwa atairithi baadaye. Atairithi nini? Baadaye. Sasa ukienda huku mbele, kwa nini anaambiwa nchi utairithi baadaye? Anaambiwa ili usije ukachanganyikiwa. Bwana sio. Si unafahamu kwenye maisha kuna mtu ukimpa fedha kwa haraka, si ndivyo eh? Ambayo hajawahi kuishika, anakuwa mwehu, si ndivyo? Ndio nakwambia, unakuta mtu ni mwana fellowship, si ndivyo? Baba naomba unipatie fedha, baba naomba unipatie fedha. Yeye ameishia kushika 50,000, alafu anakutana na milioni 50. Fellowship inaendelea. Mwambie mwenzako fellowship itaendelea. Kuna mtu ni mwanakwaya kwa sababu hajaolewa. Uongo kweli? Ni mwanakwaya kwa sababu ukimkuta anacheza hapo, kumbe anatengeneza mazingira. Akipata na kwaya imefanyaje? Kwaya imeisha. Sasa kumbe Mungu ni mjanja zaidi yako. Geukia jirani yako mwambie Mungu ni mjanja zaidi yako. Alafu mwambie Mungu ni fundi. Akikuona unapiga namna hii, unashangaa wanakupita tu. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako ukiona vinachelewa jua kuna mahali hujakaa sawa sawa. Kwa hiyo wewe unapiga yeah. Alafu wana Mungu achana naye. Mungu ni fundi balaa. Kama unataka kuona, ngoja nikuonyeshe tu, kwa sababu ndicho ambacho tutakisoma baadaye, si ndivyo? Ngoja nikuonyeshe. Angalia mstari wa 27. Mstari wa 27 anasema hivi. Tutarudia. Anasema hivi, mstari wa 27. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hawa adui zako wote wakuonyeshe maungo yao, nami nitapeleka mahavu mbele yako, watawafukuza Mhivi, Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja. Hebu sema sitawafukuza mbele yako katika mwaka nini? Kwa nini Mungu hatawafukuza katika mwaka mmoja? Ndio hiyo nakwambia. Mwingine anasema haki ya Mungu sasa hivi baba, mimi nimeamua kubadilika, natoka ba naenda kanisani, sasa hivi naanza kuimba kwaya, Mungu nijipatie wa kwangu. Umeona? Kumbe Mungu kashachungulia, huyu nikimpatia sasa hivi akipata tu arudi kanisani. Unashangaa mwaka wa kwanza toka umeokoka unapiga tu za hapa. Mwaka wa pili toka umeokoka, alafu Mungu anaangalia kiroho sasa kimekaa sawa sawa, ndipo anakuja mtu sahihi kwako. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Anasema sintafukuza kwa mwaka mmoja. Wewe unataka hivi vitu vitokee chap chap, lakini havitatokea chap chap kama unavyofikiria, kwa sababu kuna kitu ambacho ninakitafuta kwenye moyo wako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiona umepewa mahali pa kujishikiza, kuna namna Mungu anakutengeneza ili uwe hatari kuliko unavyofikiria. Umeelewa? Na malaika hawawi pamoja na mtu yoyote. Andika hiyo kwamba malaika hawi na mtu yoyote. Malaika hawi na nani? Malaika hawi na mtu yoyote. Mimi nimesoma kwenye Biblia hapa, malaika hawi na mtu yoyote. Yaani kuna watu maalum ambao Mungu ameagiza malaika kutembea pamoja na wao.
Na hao watu ndo ambao wakifika mahali pagumu wanaweza wakasurvive. Na nitakufundisha utendaji kazi wa malaika na namna ambavyo wanafanya. Kwa hiyo Mungu ameamuru malaika watembee. Ndio maana wakati anamwambia huyu jamaa, angalia anakotumwa kwenda, anakwenda kwenye mazingira ya aibu, anakwenda kwenye mazingira ya kudharauliwa, alafu Mungu anamwambia jikaze. Mungu anamwambia nini? Jikaze. Bwana Yesu asifiwe. Jikaze. Kwa hiyo malaika huwa haendi na mtu yeyote. Huwa haendi na mtu yeyote. Waebrania 1:14, kitu kama hicho. Waebrania 1:14 kuna kitu ambacho anazungumza kuhusu, tuone hapo. Waebrania 1:14. Waebrania 1:14. Malaika wanaenda na watu wa namna gani? Hawaendi na mtu yeyote tu. Kwa na mimi nataka nikuombee malaika na nitakufundisha jinsi ambavyo malaika wanafanya kazi. Kwa nini Mungu anakupa ujasiri? Okay. Waebrania 1:14. Biblia inasema, je, hao si roho? Anasema ule mstari wa 13, je, yuko malaika aliyemwambia wakati wote uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Anasema, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumia wale watakaourithi wokovu? Yaani kuna watu ni warithi. Sasa wale warithi wa wokovu au warithi walioandaliwa kurithi kitu huwa wanatumiwa malaika. Manake mchungaji au mtu, okay, ni mtu fulani amepelekwa kwenye ofisi alafu anaandaliwa kuwa mkurugenzi. Yaani ili ufike kwenye ile position lazima malaika watumwe kukulinda. Kwa nini? Kwa sababu wanaoitamani position ya mkurugenzi ni wengi. Wangapi wananielewa? Okay. Mungu anataka mtu mmoja awe mfanyabiashara mkubwa Bariadi. Sawa sawa, eh? Na huyu mtu ni mrithi wa eneo la biashara. Kitu anachokifanya Mungu anajua. Jamani, nataka niwaambie ukweli. Mapepo yanaelewa kuliko unavyofikiria ulichokibeba. Yanaelewa sana. Na ndio maana hamjawahi kukuta watu fulani wanang'ang'aniwaga kwenye biashara fulani. Yaani unang'ang'aniwa usiondoke mahali fulani kwa sababu kuna kitu unakiingiza kwao. Wangapi walishawahi kuona kitu hicho? Wangapi walishawahi kuona kitu hicho? Sasa Mungu anajua huyu mtu ni mrithi wa biashara, ni mrithi wa neema fulani. Kwa hiyo kitu anachokifanya, anatuma malaika kukulinda. Ndio maana unakuta wakati mwingine unasemwa lakini unakuwa jasiri bado. Wanataka kukua lakini wanakukosa. Kwa nini? Malaika wanakulinda mpaka urithi. Kwa hiyo kitu kinachotokea, Mungu anachokifanya, walio warithi wanapewa malaika. Jina la Bwana libarikiwe. Wakipewa malaika, hao malaika wanawasaidia. Kwa hiyo mtakaa kule kijijini mtasema, hamjawahi kukaa kule mkasema, yani yule mchungaji lazima aondoke, nikifika namshika hivi tu, namshika hivi. Hebu sema namshika hivi tu. Ghafla umekuja kanisani unanikuta, baba mchungaji, Bwana Yesu asifiwe, Mungu akubariki sana, akulinde. Nini kimegeuza mawazo ya kwamba utanishika ko? Bwana asifiwe. Ashukuriwe Bwana atupae malaika wa kuweka vituo. Wako malaika wanaomzunguka wamchao. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu sema, e Bwana, katika mwaka huu malaika na waweke kituo juu yangu, mimi kama mrithi